Mzuri Bibi Fatima, wallahi imetauli.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Karibu mpenzi mtazamaji katika kipindi Jarida la Wanawake, kipindi kinachozungumzia masuala yanayomhusu mwanamke kama vile elimu, malezi, ndoa na kadhalika. Jina langu ni Ruiya Salim na niko naye hapa Bwana Stambuli Abdullahi Nassir ambaye atatuelezea mengi kuhusiana na athari za mitandao. Karibu Stambuli.
Shukrani sana dadangu Ruia, na karibuni watazamaji wapenzi wa makala haya. Ama kwa hakika athari za mtandao ni aina mbili, na athari hizi zitategemea namna ya matumizi yako ya mtandao.
Kwanza Bwana Stambuli, ungeanza kutuelezea nini maana ya mtandao?
Mtandao ni teknolojia wanasema, ambayo kwa hakika imeanza kitambo, yapata miaka 100 hivi tuseme, lakini ilikuwa ni kwa uchache, haikuwa imetambaa kiasi ilivyo sasa.
Mm.
Na mtandao kwanza ulikuwa ukitumika tu kwa sababu ya siri fulani za nyakati za vita na ujasusi. Wale walikuwa kwenye hatamu za kusimamia mambo ya kijeshi na vita vya kuviziana, wakitumia sana masala haya, andiko kulikotokea masala haya kubuniwa teknolojia ya kuweza kutumia mitandao ili kupitisha siri fulani.
Mm. Mhm.
Lakini wakati huu sasa imebidi wairuhusu iwe yatumika kwa kila mtu, lakini kwa malengo. Na kuingia mtandao kipofupofu ni hasara kubwa, kwa sababu katika wema wa matumizi ya mtandao, kwa mfano ukitumia kwa kupeleka biashara, kwa kujielimisha, tena mule mule waliobuni fikra hii wanapenyeza fikra ambazo si sawa.
Mhm. Mm.
Kwa hivyo ni rahisi kukutoa kwenye njia muafaka ya kutumilia mtandao kwa kama niliyoyataja awali, biashara na elimu na kadhalika, uweze kuingia kwenye njia ambayo sio ya sawa, kwa minajili ya kuangalia misimamo ya dini na maadili na itikadi, dasturi, mila za watu ambao sasa hivi tuseme tunaweza ita watu wenye fikra za kishetani, kwa sababu mtandao kama unavyotumika kwa njia nzuri, tena kuna watu wautumia kwa njia mbaya.
Mm. Mm.
Sasa ni wewe mwenyewe uelevu wako na ufahamu wako, upana wake na njia utakazotumia wewe kuingilia kwenye mtandao.
Mm.
Lakini mtandao ni kitu chaweza kuleta mambo mengi, na inshallah katika mazungumzo yetu tutajadili vipi imeweza kuleta athari nzuri na vipi imeleta athari mbaya.
Mm. Kwa maoni yako Bwana Stambuli, waona kama mitandao imeharibu zaidi kuliko kutengeneza ama imetengeneza zaidi kuliko kuharibu?
Kwa hakika ndio kama nilivyosema awali, ina namna mbili,
Ndiyo.
iko sehemu inaharibu na iko sehemu inatengeza.
Kuliko zidi labda ni wapi?
Huwezi kusema kwa sababu yategemea mwangalio wako wewe mtu, kwa maana ya kwamba ikiwa wewe ni mtu waelewa athari za mtandao nzuri na mbaya, basi utaweza kujimudu kwenye kwenda kwenye zile ambazo zaona wewe muafaka na fikra yako.
Mm. Mm. Ndiyo.
Kwa mfano, utakafanya biashara, utakajielimisha, utaona baina ya zile zile kurasa za biashara na kujielimisha kwatokea vitu ambavyo wenyewe vita cookies, add-ons ambazo zitakuwa tuseme za kujaribu kukutamanisha kwenda njia hii mbaya.
Mm. Mm. Mm.
Wafungua page kwa mfano Facebook, lakini itakuja kijitangazo hapa kwa ukitaka urafiki wa kudumu, patakuwa na msichana yuko nusu uchi. Kwa hivyo ukiwa una matamanio utagusa pale, na ukigusa ndio ushaumia, kwa sababu mara moja ukigusa mfumo wenyewe ni kuwa sasa kila ukiingia kwenye mtandao utaona vitu kama vile vyaja wenyewe.
Mm. Mm. Mm.
Na haya ndio mambo watu wengi huwa hawafahamu, kwa sababu mimi najua watu wengi waingia kwenye Facebook kwa maana aidha ya kupashana habari, kuamkuana, kujuliana hali.
Ndiyo.
lakini hawana uzoefu na uelevu wa Facebook yatumika vipi kama ukurasa.
Mhm.
Na wenyewe wale walioibuni wamefanya kusudi kwa malengo ya kulenga ambaye si wao,
Mm.
ili kukukoroga. Nitakupa mfano. Kuna hata sinema ambazo zikiundwa
Mm.
huwa ni za watu fulani tu, kama huku kwetu kwa sinema ambazo za kupa uhuru wa kujamiiana, uhuru wa kuuana, uhuru wa kutumia mambo ya kulevya.
Mm.
Sinema hizi sana zalengwa huku. Lakini kwa mfano ukienda kama nchi kama Israeli, wana sinema zao ambazo hata kama utafika mahali mtu awe ataka kuuliwa, utasikia mlio wa risasi, lakini alouliwa hutomuona.
Mm. Oh.
Lakini kwetu sisi zitaletwa zile paka mtu anamkata mtu shingo, ushaona, ili uone na nyinyi yaweze kuwaathiri.
Okay.
Na ndio mtandao pia unavyotumika.
Mm.
Sasa itategemea wewe mwenyewe wapenda kuangalia habari gani, lakini kimsingi na wewe kama unajengeka kwenye haya mambo matatu niliyosema, yani waita free sexual play, crime ama drug,
Mm. Mm.
yani dawa za kulevya ama haya mambo ya kuuana au haya mambo ya kuwa muwe huru, basi na mtandao nao unaendeleza mambo hayo ikiwa huna msingi mzuri wa kuweza kuingia mtandao. Ama ukitaka kwa masala ya elimu, masala ya kupashana habari muhimu, kwa sababu kuna sehemu mtandao unatumika mpaka kuondoa walioko mamlakani. Mfano Egypt, Tunisia, ni mtandao iliyotumika.
Mhm. Mm.
Mashirika ya kimataifa yasiyo ya kiserikali yamesaidia mashirika yasiyo ya kiserikali ya nchi zile, vijana wa pale, kwa namna ya kuwafunza namna ya kutumia mtandao kwa kupashana habari, WhatsApp, Viber.
Ndio. Ndio.
Hii zote ni katika applications za mitandao na zimetumika mpaka kugeuza mamlaka. Lakini waweza tumia kwa biashara, kuna sijui soko kuu, kuna soko huru. Waweza kuunda au ukurasa wako ukawa wajitangaza biashara zako tu.
Okay, sasa ningeomba utueleze kwa upana hizi faida za mitandao.
Faida za mtandao moja ni kuwa wenyewe wanasema siku hizi ni kijiji, ulimwengu huu kuwa kijiji, global village.
Kweli. Mm.
Alafu wana msemo mwingine wasema zamani ilikuwa dunia ni mduara, sasa wasema dunia sasa ni tambarare, ni flat, yani ukiwa hapa waona mwisho pale.
Hivi tambarare. Wamuona kule mwisho.
Sasa kwa sababu hii, kwa mfano ilmu, sasa hivi ukitia wataka kujua kuhusu faida ya vyakula utashangaa, au hasara ya vyakula fulani watakuletea mpaka wewe utachoka kusoma.
Mm, mm. Kusoma ndio.
Kwa hivyo kwa kufinya tu kile mouse yako ile ya computer waweza kuona habari ambazo mpaka zitakutatiza, nyingine ni nyingi mpaka huwezi kuzimaliza.
Mm. Mm. Mhm.
Kama ambavyo na ukitaka elimu hata hizi za shule, kama ni biology, ni geography, ni history, mtandao una kila kitu.
Ndio.
Sasa ndio nikasema awali, itategemea wewe wapenda kuutumia mtandao vipi.
Mtumiaji. Ndio.
Wapenda kuangalia mambo ya kiasri, basi hayana mkomo,
Mm.
waweza kuingia mpaka ukawa hutoki tena. Na ukitaka kuangalia mambo yenye manufaa na jamii na famili na watoto, yani elimu kila aina, yani kuna elimu hata uzijui kama ni elimu na zimo kwenye mtandao, lakini sasa yategemea mtu matumizi yake, na ina faida sana ukitumia kwa njia ifaayo.
Mm. Lakini zipo. Ndio. Mm. Na tukija katika madhara ya mitandao.
Madhara ni mengi vile vile, ni kama ulevi.
Mm.
Ingawa kwa mfano nitakupa mfano, mtu amfungua cyber,
Mhm.
faida yake ni kuwa iwapata pesa, lakini madhara yake ni kuwa sehemu yake ya cyber yatumika kwa watu kuja kuangalia mambo maovu.
Ndio. Ni kweli.
Sasa na cyber pia alikuwa yeye aweza kuwa na computer moja ambayo atakuwa iwaweza kuipangia yaweza onesha nini, lakini utaona mpaka Waislamu wana namna ya kuwa wafungue cyber, lakini iwe iko huru Na yasikitisha sana, hasa watoto wadogo wa umri wa kutoka miaka 10, 20 kwenda mpaka tuseme 30.
Mm. Ndio.
Wengi kwa utafiti wangu ni kuwa wapenda kuangalia mambo ya upotofu,
Ndio.
na wengi wapenda kutumia mtandao kwa lugha za leo, wasema wenyewe wapashana. Kwa hivyo ni kukejeliana, kutoezana hadhi, kutukanana. Na inasikitisha kwa sababu umri wao ndio ulikuwa ni umri wa kuamshana,
Ndio.
lakini yasikitisha jamii inakosa ulekezaji njia. Na haya ni katika siasa, katika dini, katika jamii. Yaani tumefika mahali ambapo yataka watu wakae chini, kwa sababu ni nguvu kubwa sana ya upotovu iliyokuja, na kama hakutaasisishwi mambo yakawa yana taasisi zake za kutafiti, kuchunguza na kuja na suluhisho la kudumu, basi miaka 10 au 20 ijayo jamii itakuwa haina msingi wa kusimama.
Kweli.
Na nikisema jamii namaanisha kwa mfano jamii ya Kiislamu, manake hailengi kabila,
Ndio.
yalenga jamii ambayo imejiunda katika misingi ya umoja. Kazi yake kubwa ikiwa itapotoka, basi itavunda misingi na nguzo zitaanguka. Sasa utakuwa Muislamu lakini waweza kwenda kuangalia picha za tupu. Umuislamu lakini huoni athari hata kwenye vyombo vya habari, huoni athari ya sinema unazoweza kukaa ukaangalia wewe na mama na baba na watoto na mumeo.
Na watoto.
Ikafika mahali ile sinema kuwa mtoto wa kike anzana mtoto wa kiume kwenye ile nyumba, lakini sasa hamtaki tena, lakini babake yule mtoto wa kiume sasa ndio yuanza sasa uhusiano na huyu mtoto wa kike.
Ndio nataka muoe.
Sasa haya yote yatokana na mitandao na vyombo vya habari, na vitanganya kwa sababu vyote viko kwenye mtandao. Hata vyombo vya habari ni rahisi sana kuvipata kwenye mtandao, na si swadfa, si coincidence, si jambo lilikuja kwa bahati mbaya,
Ndio. Ile mpango.
ni mipango, na wanaopanga wapanga dhidi ya jamii nyingine, lakini wao wamejiwekea kama vichujio kwao, vile vitu haviangaliwi, vyatoka kwao, watupa mabilioni ya dola viundwe, lakini tuwakoroge vichwa hawa wengine.
Havifiki. Ndio. Lakini kutengeneza.
Kinachosikitisha zaidi, dadangu Ruiya, ni kuwa katika hizo jamii zinazopangiwa kukorogwa watu hawajataamal huu ni mpango gani. Wao pia au kama wako kwenye kusherekea na kukubali kwa hiari yao kwamba basi mambo mazuri sana. Takupa mfano, kumwahidi mtoto wako kuwa akipasi mtihani utamnunulia PlayStation. Wewe kwako ni fahri kumnunulia mwanao PlayStation, lakini hebu uangalie ule mtezo anaoteza. Sasa kwa umri tuseme wa miaka 10, ukimnunulia PlayStation ambayo kila akiua ndio iwapata pointi nyingi zaidi, sawa?
Ndio.
Akifika miaka 15 au 18, mwenzio akimuudhi, akimshika koo yule mwenzio au akimpiga teke la hapa kwenye nyongo, wewe waona ajabu gani? Na wewe mwenyewe ndio umemlea hivi bila ya kujua.
Bila ya kujua.
Wewe uliona unamnunulia mashini, na alounda ajua kwamba hizi mashini zikinunuliwa sana huku, yeye ajua baada ya miaka 5 tutategemea kizazi kitakuwa vipi.
Hatari.
Yeye pengine yule anayeyatengeneza yale nyumbani kwake watoto wake hawatumii, lakini wewe kwa sababu hujui kutumia mtandao ukatafiti hivi malengo nini, kwa sababu kule kule vitoka kwa hivi vitu kuna watu hawakubaliani na hii fikra na waeleza wao athari na hatari ya hivi vitu, wajaribu kuonya watu wao kule, lakini kwa sababu mtandao ni kitu kiko wazi, huwezi kukizuia.
Hawana.
Wewe ukijua kutafuta utaona kwamba kwa hivyo huyu aambia watu Ulaya kwa hichi kitu ubaya wake ni hivi. Sasa kwani hichi kitu kikija kwetu huu ubaya huwa hauji Afrika au Asia au bara lolote?
Kwa hivyo ubaya huu ni wa kilimwengu, ni wa kimtandao. Kwa hivyo ikiwa waweza kuleta ubaya kule na hapa, kama ambavyo unaona hizi sinema zinatujia sisi, Van Damme, Schwarzenegger, nini, hizi zote kule ndio zinaathiri Ulaya, waona haya wayaonayo. Sasa wao wankwenda mbio, wanajaribu kuzuia, sasa wageuza sinema za kwao, lakini hizi kunzuka watu ambao wana fikra za kipato, wajua hizi kwa kwetu, mimi nitakuwa milionea, niuzia mimi. Sasa wajanazo
Potosha watu akili.
na wao pengine hawajui, wao fikra iko kwenye biashara tu, hizi nikaziweka mimi kawa nazikodisha.
Kweli.
Sasa na mitandao ni hivi hivi, ndio hao wenye cyber wajua hii itakuwa watu kana kwamba watu wote watakuwa tafuta elimu, lakini kama ungekuwa na wao baada ya kufungua watafiti, kwa sababu kwenye mtandao dadangu Ruiya, ukiondoka, mimi nikiingia kwenye ile computer nikaenda kwenye history tu, mimi najua huyu alitoka sasa hivi alikuwa akiangalia nini,
Hatari.
na wengi wajua kuingia tu kwenye mtandao.
Hawajui kutoka.
Sasa mimi nikiingia kwenye history nikiangalia kuna leo, kuna jana, juzi, wiki hii, mwezi huu, mradi haijafutwa ile, mimi naweza angalia kila kitu.
Kila kitu waona. Kwa hivyo kama ni siri pale ishaenea kila pahali.
Sasa na wengi yeye anajifunza uwerevu wake wote, ajua kufungua mtandao na kuingia, kufuta ajui. Sasa na ukiingia, hata ukienda ukitembea saiba nyingi, utaona kama watu waangalia uovu kuliko wema.
Ni kweli.
Kama ambavyo ukikaa kwenye mabanda ya kuonesha video ukaangalia sinema zioneshwazo, utajua watu waangalia mambo ya unyama zaidi na mambo ya ngono kuliko wema.
Ni kweli. Sijawahi kuona kama kuna banda la video lolote lionyesha historia za mitume vile.
Lakini yule kichwa chake kiko kwenye biashara, hayuko kwenye waathiri nini katika jamii.
Ni kweli.
Watu wengine kwa sababu ya chuki na nini waweza ona kama afanya kusudi, yule hayuko, yeye mwenyewe aswali yule, lakini banda la video na hajui lafanya nini kwenye jamii.
Ni kweli.
Na pakitokezea maovu kwenye mtaa, yeye pia yuko katika wale waulizao jamaa watoto wanzidi, na hajui yeye wachangia kiasi gani. Sasa hizi ndio athari mpaka kwenye mtandao.
Ni kweli.
Kuna watoto hamuwaoni waangalia nini. Ba, hebu nipe shilingi 20 nitakwenda kununua juice, kumbe no, shilingi 20 yake hata kama dakika 3 tu.
Hatari. Kufikia hapa mpenzi mtazamaji, tutaenda kwa mapumziko na tutarudi baada ya muda mfupi. Usende mbali.
Sote tumefurahika sifa zake.
Karibu tena mpenzi mtazamaji katika kipindi Jarida la Wanawake. Tuko naye hapa Bwana Stambuli ambaye anaendelea kutupatia mawaidha kuhusiana na athari za mitandao. Bwana Stambuli, naomba utuelezee ni watu wa umri gani ambao wanaathirika zaidi na mitandao?
Naam. Kwa hakika haina umri, ni mwangalio wa mtu. Wako watu wazima ambao huenda hayo mambo ya vijana, waangalia mambo ya ngono na kadhalika. Na kuna hata vijana wadogo ambao hawataki mambo hayo, watafuta elimu tu. Ndio nikakwambia kwamba zaidi mtandao waangalia mwangalio wa mtu kuhusu mambo yale, mbali maadili, dasturi na tamaduni alizolelewa. Kuna watu wajua mambo hayo lakini hawayataki,
Ndiyo.
na kuna watu hawayajui na wanaingia kichwa kichwa kwenye mambo hayo. Lakini khalfia ya mambo haya ya mtandao na kuingizwa mambo maovu ni pana sana, kwa kipindi kimoja huwezi kumaliza, kwa sababu itabidi tuangalie khalfia, tuhitaji na tarikhi yake na vipi kumepangwa kuathiri jamii nyingine kwa mambo haya, na vipi twaweza kujipanga kuyatoka mambo haya. Kitu kinachosikitisha, jamii yoyote ikipatikana kama hivi jamii zetu zilivyo Afrika na sehemu nyingine za ulimwengu wa tatu wanavyoziita wao, wanahakikisha kwamba mkitaka kuwa ni watu wenye kufahamu umuhimu wa kupambana na uovu unaosambazwa, basi wao watahakikisha wale wapangao mambo hayo maovu Watahakikisha kupitia mashirika yao ya kimataifa na mashirika yasiyo kiserikali kwao na humu nchini kuwa hamtafika kiwango cha kuweza kukataa. Na ni jambo la kusikitisha sana, kwa sababu Afrika kwa jumla hawamo katika watu waliogutuka na kutanaba kwamba pana umuhimu wa watu kutaasisisha maisha yao, kuinstitutionalize.
Mm.
Tuwe na taasisi ya kufungua watoto fahamu zao,
Ndio.
tuwe na taasisi za kielimu, za matibabu, taasisi za kitaalamu, za dini, taasisi ambazo zimejengeka katika misingi inaweza kumfungua fikra mwanadamu huyu ambaye waishi kwenye ulimwengu wa tatu. Taasisi ambazo zitakuwa, tuseme kwa mfano, fani yake ni kuwagutusha na kuwatanabahisha watu kuhusu njama na hila za hao wapangao haya maovu na namna gani twaweza kujiepusha nazo. Mimi naamini kama Stambuli Abdullahi Nassir binafsi kwamba bila kutaasisisha maisha yetu, basi vizazi vijavyo viko hatari, sababu kasi na nguvu, narudia kasi, speed inayokuja ya mambo na nguvu yake ni kama ushaona tsunami.
Mm. Mm. Mm.
Na msemo Kiswahili nilikuwa nikitumia kwenye idhaa sana, nasema zuia guo pepo laja.
Mm. Kimaanisha.
Ni si mimi, si msemo wangu, ni msemo wa mzee mmoja alikuwa mlevi, Mungu namsamehe.
Mm.
Alikuwa Kaloleni hapa Mombasa. Alikuwa akishalewa watoto hufuata nyuma, manake pengine ajikojolea nini. Sasa umrushia rushia vijiwe kama kumtokoza.
Mm.
Sasa kwa sura ya kilevi ile alikuwa iwatisha, akigeuka sasa wale watoto huwa kama wakimbia, lakini yeye hatukani wala asemi lolote. Maisha yake yote mimi niliyomjua, neno lake lilikuwa zuia guo pepo laja.
Mm.
Sasa mimi nilikuwa mtoto, nilikuwa sioni maana yake,
Mhm.
lakini wakati alhadhir sasa naona alikuwa sema maneno makubwa, lakini kwa sababu ya ulevi ilikuwa maana ya ndani imejifita,
Ulikuwa wakiatia maana. Ndio.
kwa sababu mafumu ya guo ni nguo nzito. Kuna nguo na guo, likishaingia kuwa ni guo, liwe ni kama tonobari liwe, lakini asema yeye lizuie.
Mm.
Kwa hivyo ile pepo lijalo lazima nkali.
Ni kali kwa sababu ikiwa nguo ni nzito na upepo waja, yaweza kuangusha labda.
Ikiwa sasa na ikiwa hukulizuia litakuweka tu.
Ni kweli.
Sasa mimi nalitia kwenye mafumu ya uovu huu unaokuja, ikiwa manake mimi ni mlevi na nyinyi mwanifanya hivi na mwanijua, basi kama mvaa nguo au guo lizuieni, kuna pepo laja, likija litawaeka tupu.
Mm.
Sasa iangalie hivi hilo pepo lilivyoingia, kwa maana hii tunaozungumzia mtandao tu, na ni kipande cha huo uovu, lakini angalia unavyowafanya watoto.
Mm.
Huu utovu wa nidhamu na nini, ni kwa sababu hatukuzuia guo.
Ni kweli.
Sasa pepo lishaingia,
Kweli.
sasa tuko tu kila mmoja sasa babaika kwenye maredio, kwenye TV, kwenye magazeti, kwa mambo si mambo. Wengine watakayangushia serikali, wengine watauliza upinzani mwafanya nini, wengine wataangushia wazazi hamulei.
Mm.
Lakini hatukujitayarisha kwa sababu hatukutaasisisha maisha yetu.
Ni kweli.
Tungekuwa na taasisi za kuangalia yatima, za kuangalia walemavu, za kuangalia maskini, wajane. Hakuna. Sasa ni mjane azini angalie watoto, au watoto wafanye uhuni, waibe wazini wao wamwangalie mama yao.
Angalia mama
Ndio yale mimi nauliza tukitafsiriana Qur'ani kwa ujirani mwema uwapi? Nani ambaye anatuzuia sasa yale tuliyoona babu zetu na nyanya zetu wakifanya ya kupanana kisahani na kawa wambe mpeleke shangazi lako, na pengine si shangazi.
hakuna jirani tu.
Nani anzuia udugu? Mtu apite ajue dadangu yule mume wake hana kazi, watampite niangalie tajidai na mkuu, lakini nitasikiza harufu kuni hazinuki, sioni chungu cha chemka, nimtukue mtoto nimshike mkono nikamtukulie kapu nimjazie, nimwambie mamako akikuuliza, mwambie babako ndo usinitajie yako wapi.
Mm.
Sasa na mtandao Ukitafuta kwa makini utaona taarikhi hizi zinaandikwa, lakini ukitotafuta utaona kama rabi rabi nafsi, utaona kila mtu bana anaangalia maisha yake. Ndio hiyo falsafa inaoletwa sasa, kwa akiwa mtu mzima mbwage nyumba ya wazee, wewe yako
Una time ya kumlea.
mwana wa nduguyo mbake yeye, kwa nini yeye hakujitayarisha? Yeye alikuwa achukua tu wasichana kulala nao. Sasa mtandao ukiutumia kwa namna hiyo utayaona hivyo, lakini mtandao ukiwachukulia kwa maana ya kujielimisha, basi utafunikiwa sana, kwa sababu yako mengi ya kuangalia. Kimsingi ni wewe mwenye fikra yako.
Sasa Bwana Stambuli, kulingana na huo msemo ambao umetupatia wa kuzuia guo, hatukulizuia guo, yashatupata aliyotupata.
Naam. Naam.
Naweza sema cha kurekebisha, cha kufanya nini ni turekebishe hii hali.
Mi naweza sema hakuna ndia fupi, ni kutaasisisha tu maisha yetu. Taasisi ziko hazitumiki ipasavyo. Sisi tunazungumza kama Waislamu. Taasisi moja kuu ni msikiti. Mita 5 nje ya msikiti wowote, msikiti wowote popote hapa kwetu, ni imamu gani ambaye washajiisha maratibu wa ule msikiti wamwangalie mjane ambaye mumewe tulimswalia hapa msikitini? Mita 5 nde, si mtaa mzima, mita 5 nde ya msikiti pande zote mraba. Imamu yupi watushajiisha kuhusu kuangalia mayatima ambao baba zao na mama zao tuwaswalia ndani ya msikiti? Ni imamu yupi ambaye pakizaliwa mtoto au pakifa mtu ana takwimu za kutueleza mwaka huu tunkufa wangapi, wanzaliwa wangapi?
Hakuna.
Ni imamu yupi ambaye ashajiisha maratibu kuweka ngaki jikioski nde, wale ratibu wawe kwa chochote wanachotaka wajanunua hapa kwenye kioski ya msikiti? Au kushajiisha vijana na wasichana ambao hawana la kufanya, aidha mume ankufa au hana mume, alikuwa anzalishwa afanya makosa, wakawa wataweza kufanya biashara ya kusupply majumba ambao hao maratibu wamo. Kwa mfano makaa, tamata, vitunguu, maziwa. Nani anzuia Waislamu wawe hawafanyi biashara hizi kutoka msikitini? Imamu yupi ambaye anashajiisha maratibu kwa kama vitabu husomi tena, vilete hapa tufungue maktaba vya science, vya geography, vya history? Misikiti gani ina library? Misikiti gani ina clinic?
Watu waingia kuswali wakafungana.
Sasa ndio taasisi mnaiua hii, ni taasisi ambayo mwatuambia na hadithi kwamba Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam akitumia msikiti mpaka kupelekea mamlaka ya taifa. Mbona nyinyi hata mamlaka ya maratibu wanaoswali mule ndani hamukutaasisisha msikiti ikawa yapeleka maisha yao? Watoto wa standard 8 wakasomesha wa standard 4, wa form 4 wakawa wapita, kina mama ambao wafanya kliniki awe ngaa hajafunga vidonda. Ni msikiti gani ngaa wewe usikia ruia dadangu au wewe unaituangalia kwa msikiti imamu ankuja ngaa ambatia moyo kwa jamani, kama una nguo haikutoshi lete, kuna mwenzio hana. Ni msikiti gani ambao wanasema jamani, kama unkikombe cha kioo kimvundika mkono mwenyewe atumia kutia majivu ya sigara, lete hapa, kuna mama kikombe cha plastiki kinaungua nusu. Kwa sababu Ruiya dadangu, kuna watu majani pia watuja kwa meno. Tuambiane ni kweli.
Ni kweli, ni kweli.
Sasa wewe ni nini, haki gani ya kuwa kikombe kivundika mkono wewe una si kikombe tena? Huyu ataona kama sikukuu kimpa, ingawa kina mkono.
Kweli.
Unkanzu kama 100 ukitoa mbili zina makosa gani? Na hazikutoshi tena, ulikinunua ulikuwa mwembamba, sasa umnene, wazee kazani. Kuna nyanya yule hata bedsheet analalia mwezi mzima. Hata imani ngamu kenda mkamfulia yule, haiji ile imamu kwa kusanya kina dada kaambia yule nyanya, jamani, jamani, gora 50 gora 20 toa moja tu, hata seke ile ambayo huipendi. Si Mungu asema toa ukipendacho. Sasa mimi nakwambia toa usichokipenda, alete.
Na mko hivyo hivyo.
Sasa bila hii ndio namaanisha kutaasisisha.
Ndio.
Hii itarudisha ile imani na kuangaliana kwa macho ya wema na kujaliana maslahi yetu, ili tuweze kupambana na huyo adui ambaye ndio ilo pepo.
Yule iwaja hatutakii kheri, lakini na ndia ya kupambana naye si kwa bunduki, si kwa kupigana. Sisi tumpatikana kiasi hichi kwa sababu kimsingi hatuna mipango na mikakati ya jamii. Kama umpendi John Kariuki, hakuna Muhammad Kariuki alokuzuia kufanya na yule biashara nani?
Yuko.
Au wewe untanganya ni wote wa Kariuki wote? Kama umpendi Michael Otieno, hakuna Salim Otieno. Si akuletee samaki wa maji baridi au umpelekee wa chumvi. Sasa ni nini? Ni wale ambao wanachukua hatamu za kutulekeza sisi njia, fikra zao zimeganda, vichwa vyao vimeganda, hawana fikra za kutuondoa hapa tulipo na kutuleta daraja moja juu, si kutufikisha pale patakikanapo. Sababu saa ingine Mungu hatakujalia hivyo, atakusukume hapa mpaka hapa tu, sio mpaka huko. Baada ya hapa ataleta mwingine, ataleta mpaka hapa, baada ya hapa ataleta mwingine, ndio mipango yake. Wewe lazima ukianza jambo ulione mwisho. Sasa shida iliyoko ni waelekezaji njia wetu,
Ndio tulekeza vibaya.
na kwa sababu fikra zao ni zimelemaa, kitu kidogo wao warukia mambo ya kupambana, na hataki mapambano, yataka mikakati na mipango.
Kutumia akili.
Na sisi tulivyolelewa hatumuoni umlekezaji njia kwa la fikra yako la mimi sikubaliani na. Kwa nini nimpige huyu? Ah, si Muislamu huyu, sijui. Very good. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam asema jirani yako nyumba 40 kila upande. Sawa? Hawa anasema jirani yako ni Muislamu mwenzio nyumba 40. Sasa hata kama kuna nyumba 10 si za Waislamu hapo na nyumba 150, kwa sababu 40 40 40 40 160. Sasa 10 humu si za Waislamu, 20 si za Waislamu. Nyumba 140 asubuhi zapeleka breakfast kila mtu kwenye zile nyumba zisizo za Waislamu. Lunch kwa ingia visahani kutoka nyumba 140 na dina kwa ingia visahani kutoka nyumba 140. Wewe nao utawalazimisha kusilimu au wenyewe? Hata kama asilimu huyu atakuwa hana chuki na Muislamu mwenzake, akikupangia yeye atajitolea aidha kumwambia yule sivyo, au atakwambia wewe yule mwenzangu apanga hivi.
Wenyewe kabisa. Ama kuja kukuonya, jihadhari naye.
Sasa hikma ya Mtume kwenye ndio watu hawaioni, wapenda kutuambia hadithi nyingi, lakini wazungu wasema easier to describe than define. Yani rahisi sana kutueleza hadithi za Mtume, lakini ngumu kutufafanulia, hujui kufafanua. Kwa hivyo njia ya kutoka kwenye hili janga ni kujipangia taasisi ambazo zitasimamia maslahi na mustakbali wa jamii kwa jumla.
Asante sana Bwana Stambuli, maneno yako yako matamu sana, lakini kulingana na muda itabidi tumalizie hapa. Asante sana mpenzi mtazamaji kwa kuwa nasi kwa muda huu wote. Hadi wakati ujao, kwa heri.
Mzuri Bibi Fatima, wallahi.